Raundi ya kwanza kwa Mau Mau na Kenya kwa jumla. Hapo Uingereza iko tayari kukata rufaa. Kundi la Mau Mau linaonekana kuwa na nafasi ya hatimaye kupata wanachokipigania, fidia, na pia kwa nchi ya Uingereza kuomba msamaha rasmi kuhusiana na madai ya mateso na dhuluma kwa watu ambao walichangia pakubwa Kenya kuwa huru. Katika makala yafuatayo, Ann Ngugi anapeleleza ni nini hasa kinachopiganiwa Mau Mau na pia sitofahamu inayozunguka jina Mau Mau.
Hadi karne hii neno Mau Mau linapotajwa, wengi hudhania ni kundi haramu au kundi gaidi, kama ambavyo serikali mbili zilizopita zilivyotambua Mau Mau, bila kufahamu kuwa ni chini ya kumwagika kwa damu na mateso mengi ambapo utawala wa ukoloni ulianguka. Jasho na damu ikawa ishara tosha ya uhuru tunaojivunia hii leo.
Waliua watu wengi tu, walivunja vunja watu wengi mikono, miguu na kadhalika. Three, walifanya sisi maskini kabisa kwa sababu ya kuchukua sisi na kuweka sisi katika jela kwa miaka 7. Unawacha watoto wako, unawacha mama wako, unawacha bibi wako wakiwa hawana usaidizi wowote kwa miaka 7.
Kama ambavyo anasimulia mzee Gitu Kahengeri, ambaye katika ujana wake tangu akiwa na miaka 17 alikuwa mmoja wa wapanga mikakati ya vita vya Mau Mau. Mzee Kahengeri akiwa sasa msemaji wa kundi hili katika kesi iliyowasilishwa dhidi ya serikali ya Uingereza. Mau Mau wanataka nchi ya Uingereza kuiomba msamaha kama hatua ya kwanza na pia kulipo fidia ya mateso, mauaji na dhulma walizozipata chini ya ukoloni wa nchi ya Uingereza kati ya miaka 1920 hadi miaka ya 50.
What we are saying is that the first thing they must do is to apologize, acknowledge wrongdoing, and apologize to these victims of their horrors.
Na ni hayo yaliyonipeleka hadi katika makavazi ya kitaifa, kitengo cha historia ya humu nchini, historia ya jinsi Kenya ilivyowania uhuru wa nchi hii. Bwana Nyaga, mwanahistoria mkuu hapa, akidokeza jinsi ambavyo jina Mau Mau lilivyochukuliwa visivyo.
The Mau Mau were, as you know, they were not very well organized, and they were using crude weapons. But with time, they were able to acquire the guns, European-made guns.
I was caught. I was caught in 1940, in 1953. I was caught and I was imprisoned for 7 years. I was taken to Athi River detention camp, then from there to Lodwar detention camp.
Taswira kamili kama simulizi lake mzee Gitu wa Kahengeri, na pia kuongezewa nguvu na yale tuliyoyashuhudia katika makavazi ya kitaifa, ni kuhusu jinsi wenyeji wengi wa mkoa wa Kati walikuwa na wakati mgumu kutembea watakavyo, kwani iliwabidi kuwa na pasi hizi maalum, hata ruhusa wa kuingia maeneo ya ibada. Uhuru ambao sasa ni uhuru wa kila mtu, huku wana Mau Mau wakitizama kama ambao wanachukuliwa na wepesi mkuu na kizazi cha sasa.
Hamna shukrani, kwa sababu ni wa Mau Mau walipigania hii, na wakati tulipokwenda kukufa juu ya hiyo, hakuna wakati sisi tulisema hawa hawafai, hawa hawafai. Tulisema tunakwenda kujipigania, tukomboe nchi yetu, tukae na raha, tukomboe nchi yetu, watoto wetu wakute nchi nzuri ya raha, watoto wa watoto wao wakute nchi ya raha. Kwa hivyo kama nyinyi hamwezi kutambua sisi, it's too bad. It's too bad.
We would want this case to be an example of how not to repeat the mistakes of the past.
Utawala wakati huo ulikuwa ni hawa mabeberu ambao walikuwa ni magavana katika maeneo tofauti. Walitumia mikakati ya tenga utawale kwa weusi humu nchini, mkakati wa kutia watu uoga ili watu wasalimu amri. Haya yote yakiwa ni baadhi ya mambo ambayo yamesababisha maudhi makuu kwa wana Mau Mau, na sasa wanatafuta ridhaa kwa serikali ya Uingereza.
Tulitarajia ya kwamba kichaka kilichoko katika nchi ya Kenya ni kichaka ambacho sisi tulikwenda kufa Kwa jasho, machozi na damu. Kwa hivyo ingekuwa ni haki sana kama sisi tungefaidi kwa vichaka katika nchi yetu.
Ni hadi mwaka 2003 ambapo Rais Mwai Kibaki alifutilia mbali ilani ya kupigwa marufuku kwa wana Mau Mau kama kundi haramu, na wana Mau Mau wakaweza kujisajili chini ya jina Mau Mau War Veterans Association ili waweze kuwa na ngazi ya kutetea haki zao zilizokiukwa.
7 years I wasted in the prison struggling for independence.
Azma ya Mau Mau, Bwana Gitu Kahengeri anadokeza kuwa iliafikiwa kwa damu na machozi, na kwa sasa mzee huyu anawakilisha wengi ambao walichangia uhuru wa nchi hii, na kwamba ifikapo kila mwaka Juni tarehe 1 ni sherehe za Madaraka Day ambazo zinafaa kutizamwa na mtizamo mpya ya kwamba Mau Mau walisababisha mbeberu kukanyagwa. Naam, hapa katika makavazi ya kitaifa ni zana za kivita ambazo ziliweza kutumika na kundi la Mau Mau. Bila shaka ni historia tu kwa kizazi hiki ambacho kinaishi kwa sasa, lakini kwa baadhi ya wana Mau Mau ambao wamesalia kwa sasa, wanataka wakumbukwe kwa njia kuu ya kuweza kupatia nchi hii uhuru. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.